Agizo la Rais Dr. John Magufuli kuagiza kufanyika kwa ukarabati wa barabara ya Lindi Dar es Salaam limeshaanza utekelezaji wake baada ya mashimo korofi kuzibwa ili kupunguza kero ya wasafiri wa barabara hiyo. Marekebisho hayo yameanza baada ya serikali kutoa shilingi bilioni 10 kupitia mfuko wa barabara kwa ajili ya ukarabati wa barabara hiyo. James Lerombo anayo taarifa zaidi.
Ni hakika serikali imeamua kulivalia jambo hili njuga. Ni siku kadhaa zimepita tangu agizo la Rais Dr. John Magufuli la kutaka barabara inayotoka mkoa wa Lindi kuelekea jijini Dar es Salaam ikarabatiwe. TBC imerudi hapa kuona ni kwa kiwango gani maboresho hayo yameanza kufanyika ili wananchi waondokane na kero ya ubovu wa barabara hii.
Tumeyatengeneza yale maeneo yalikuwa makorofi, yalikuwa na mashimo makubwa. Kama mnavyoona ile eneo hapa ilikuwa na mashimo makubwa, kulikuwepo na maeneo matatu au manne ya namna hii, lakini yote tumeshayatengeneza na mpaka sasa hivi naona barabara inapitika vizuri.
Kama ilivyo desturi ya serikali ya awamu ya tano ya kuhudumia wananchi wake usiku na mchana, wajumbe wa bodi ya mfuko wa barabara nchini nao kiguu na njia kutaka kujua ni yapi mapya katika hili.
Tumeridhika sofa na tulichokiona, hatua zilizokwisha chukuliwa mpaka kwa hivi sasa zinaonyesha kwamba kuna mabadiliko. Tumetoka tumeanza safari yetu hatujaona mashimo yoyote makubwa kama yale ambayo tumekuwa tukiyasikia.
Hii ni ishara kwamba serikali bado iko kazini na inaendelea kutekeleza majukumu yake kama ilivyo ada. Kwa wananchi, hii kwao ni habari njema ya kusikika masikioni mwao.
Kiujumla, serikali kwanza niipongeze kwa hilo, kwa sababu kutamka na kutenda si vitu rahisi sana, lakini inategemea kwamba labda ubora wa kiongozi au uimara wa serikali yenyewe.
Naipongeza sana serikali hii ya utawala wa Magufuli, unakwenda vizuri kutokana na kero za wananchi, hazina muda, mara tu yanazipokea na kuzitekeleza.
Hii ndio serikali ya vitendo, serikali ambayo imeamua kuwa kazini siku zote kuhakikisha kila mwananchi anaondokana na kero zinazomkabili. James Lerombo, TBC, Lindi.
Shukran James Lerombo kwa taarifa hiyo.